Usione na kupotezea muda mwingi na maneno mafupi tu nataka nikuelekeze.
Ah, wala usijali. Ndio.
Ah, ujue mimi nimekaa nimechanganua ubongo wangu, kuna vitu vingi vinanijia kwanza nikipima vitu ambavyo vinaendelea na jinsi nilivyotulia akili yangu kuichanganua, yaani naamini hichi kitu ni true kabisa, yaani ni kweli kabisa, ila akijapata tu mwongozo mzuri au akijapata sehemu ya kuanza kufunguka. Unajua bwana, hata chupa ya maji ile ambayo imefungwa juu na kizibo huwezi ukanywa tu hivi hivi, lazima uifungue ndo unywe. Kwa hata hicho kitu nacho kimefungwa na yani kama kimefungwa na kizibo, kwa hiyo lazima kifunguliwe afu ndo kijulikane kabisa unakunywa juisi, unakunywa maji ya yani ipo hivi. Kwanza we ni mpole sana, ni mpole sana sana, yani hiyo sifa unayo, na hata akisema duniani waweke sifa za watu wapole, mi kula yangu inaenda kwako. Mi kula yangu inaenda kwako. Mpole sana, mnyenyekevu sana, yaani unajua kumkea mtu, hiyo ndo wazungu wanasema kumjali mtu. Unajali sana, unajali sana. Mimi hapa toka nimekufahamu, kiukweli, kwanza najivunia kukufahamu serious kabisa, najivunia kukufahamu. Na cha pili, kwa vitu ambavyo unanifanyia, hakuna mtu mwenye moyo kama huu serious. Sasa ndo nikakaa chini nikafikiria, nikapiga windo akili yangu, nikasema hii inawezekana vipi? Kwa sababu ujue kila nikifikiria na vitu unavyonifanyia ujue mtu mwingine hawezi wewe. Serious nakwambia.
Hamna kawaida, si ndio binadamu.
Kama siku ile pale nimekwambia na changamoto ya hela ukanisovu haraka. Haki ya Mungu, yaani unaona
Si unajua leo wewe, kesho mimi, binadamu tunaishi kwa kutegemeana.
Serious kabisa.
Kwa hiyo kawaida, usijali.
Yaani unajua kuna muda yani najifurahia mwenyewe. Yaani unajua najifurahia naona kabisa yani kuna yani kama Mungu kuna mtu amenipa. Yaani Mungu kuna mtu amenipa special for me. Special for you. Hujawahi kabisa kuniacha hivi hivi. Nashukuru Mungu, haki ya Mungu nakushukuru sana. Lakini baada ya kukaa chini na kufikiria, kwanza niongee kitu kimoja, sawa? Hivi mwanaume na mwanamke, si umenielewa? Kwanza kuishi kama si tunavyoishi ni wachache sana.
Kweli.
Eh, ni wachache sana. Sasa ndo maana hii kitu inaniumiza kwenye akili yangu. Hii kitu inaniumiza sana. Ndo maana hata nilivyofikiria nikasema ngoja niende nikamuelekeze. Je, nadhani majibu wewe unayo, ila mimi ndo nina maswali ambayo hayo maswali kwangu mimi nikayachanganua kuyapata majibu kutoka kwako, lakini mpaka nimefika hapa na nimekuita niongee na wewe hivi, majibu ninayo. Ujue bwana, mi naamini kitu kimoja, zairi shairi, wewe unanipenda mimi serious. Yaani wewe unanipenda mimi, yaani wewe moyo wako ushaanza kujifungua kwangu, na ndio maana unanifanyia vitu vingi ili mradi kunipeleka kwenye hisia ya moyo wako. Ndio maana nikakaa nikajifikiria, hivi inawezekana vipi mtoto wa kike akawa na msaada mkubwa kwa mtoto wa kiume? Kwa sababu nikitaka hela unanipa, nikiwa na njaa unanipa chakula. Nani, yani chochote.
Kevi, hivi wewe uko sawa kweli?
Hmm?
Uko sawa kweli?
Eh, mimi niko sawa. Kwa hiyo baada ya
Yaani katika siku ambazo umenikosea, yani leo umenikosea, yani mpaka basi umenikosea. Kukusaidia tabu, kukusaidia ni shida. Mi sina ndugu, mi sina ukaribu na ndugu zangu.
Hapana.
Ndugu zangu wako mbali. Nikikusaidia wewe na wish kama nimemsaidia ndugu yangu ambaye hapati msaada wa karibu na kuona kama kaka yangu. Mi nina kaka unajua. Sio, unanielewa? Wote wako mikoani. Lakini nikikusaidia wewe, nikikufanyia ubaya na huenda huko walipo wakawa wanapata na mabaya kupitia watu. Kwa hiyo mimi ni mtu safi tu, sina nia yoyote na wewe, Sikufikirii kwa chochote. Yaani nakushangaa kwa nini ufikirie hivyo? Yaani from nowhere yani. Kwa nini yani? Tatizo nini? Tatizo mimi kukusaidia? Tatizo kukupa pesa? Tatizo mimi kukuweka ukaribu na wewe au tatizo ni nini? Kwa nini univunjie heshima kiasi hicho?
Yani so
Kwa nini univunjie heshima kiasi hicho?
Yani sio kwamba nakuvunjia.
Wema wangu mimi ndio umeniponza kwako wewe, unataka kunivunjia heshima. Kukuweka kama ndugu, kama rafiki, eh? Ndio shida?
Nani yani umeona? Yani sio kwamba mimi ndo naongea vibaya. Yaani mimi ndo nimepima imani ya moyo wako.
Umepima wewe.
Eh, mimi ndo nimepima. Kwa hiyo nimeona wewe Wewe unanipenda ila unaogopa kuniambia.
Mimi nakupenda. Umenikosea sana. Siwezi. Nisikize nikwambie.
Kwa sababu
natoa msaada kama ndugu, kama rafiki, kama jirani, kama kakaangu wa mtaani, kama ndugu yangu. Ufikirio wako wewe hauko sawa. Labda nikueleweshe usichokijua. Mimi tu ndo moyo wangu safi mzuri wa kusaidia watu, lakini sina imani kwamba wewe ungefikiria kwamba mimi nakupenda. Sikupendi wala sikutaki.
Yaani
Si umenielewa?
Mm.
Sikupendi, sikutaki, sikuhitaji na naona unanivunjia heshima.
Yaani mimi umeona mimi. Sio kwamba labda nimeongea kwa ubaya. Sijaongea kwa ubaya. Umeona? Ila tu nimeongea tu kama kukutafsiri wewe kwenye moyo wako. Na hii kitu huenda kaa nakusaidia wewe kuniambia mimi mapema kwamba unanihitaji ila unaogopa kuniambia.
Sasa ndo nakwambia hivi, sikutaki na sikuhitaji, na iwe mwanzo na mwisho. Utakaponiona njiani, utakaponiona barabarani, niangalie tu, na iwe mwanzo na mwisho kukanyaga nyumbani kwangu.
Sasa
Sitaki.
Lakini umesikia sister Zama? Hii nimeteleza. Umeona kama nimeteleza basi ungenisamehe tu. Nimeteleza dadangu.
Sina cha kukusamehe. Wewe unajua mimi nakupenda, siwezi kukwambia. Sasa ndo nakwambia mimi sikutaki.
Yani umesikia sister? Naomba unisamehe. Mimi nimefikiria tu vibaya, umeona? Baada ya wewe kuwa vile unavyonisaidia, mimi nikajua labda wewe unanipenda ila hutaki kuniambia au unaogopa kuniambia, lakini sio kama nani mbaya. Basi tuishi tu kama zamani.
Haiwezi kuwa kama zamani kwa sababu wewe utakuwa umenitamani ndio maana umeniambia hivyo, kwa sababu mimi sijafikiria vitu kama hivyo. Mimi sikupendi wala sikutaki. Sina hisia naweza kimapenzi wala sijakuwa nakutaka kimapenzi. Ningetaka ningekwambia. Sio, umenielewa eh? Kwa hiyo asante, nashukuru. Sikuchukii ila nimekudharau tu.
Sister Zama. Sister.
God have mercy upon us.